Mtazamaji wa Halisi Kipaza, hii ni Halisi Kipaza anaenda kutoa tathmini ya mchezo wa Leicester City pamoja na Chelsea. Amemaliza kutoa tathmini jinsi vikosi vitakavyokuwa na possibility ya kuanza, na sasa atatupa tathmini ya mchezo na jinsi wale watu wa mikeka atapita na nani katika siku ya leo. Halisi Kipaza, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukirudi katika hali ya mikeka, kwa wale wanaebeti, unajua sasa hivi vijana wengi tuko kwenye ulimbukeni wa kubeti, ila tusikatae, maana ndio hali halisi ya Watanzania. Ila angalia beti kiustaarabu, usije ukauza mpaka nyumba. Tunarudi kwenye hali halisi sasa ya wale wa mikeka, tunaenda kwenye kawaida. Kawaida tunasema nomo, nomo kawaida. Kwenye swala la nom pale tunarudi kwa leo, kuna mechi baadhi ya EPL, La Liga, kuna Bundesliga na Netherland huko. Sasa tunakuja kuona baadhi ya mechi ambazo zinaweza zikakupa hela, lakini mdau, weka hela kutosha, mwaga kabisa makopa kopa, maana kuna siku utaibuka mshindi. Kwenye swala la kubeti, beti kiustaarabu, sikushauri ubeti tu ulimbukeni. Yeah. Kwa pale kwa Arsenal, mpe Arsenal moja kwa moja win. Celta Vigo na Barcelona, mpe Barcelona. Bayern Munich jana ameshashinda, tuachane na hiyo. Man City na Tottenham pale leo Guardiola hatakubali kabisa, mpe Man City. Pale kwa Chelsea, mpe Chelsea moja kwa moja. Tukirudi pale Ujerumani, Borussia Dortmund mpe. Feyenoord mpe moja kwa moja, PSV mpe moja kwa moja. Kaka, weka dau, weka 50,000 kula. Namba yangu ya simu ni 0684 171 502. Ni check inbox WhatsApp, unanipata kabisa. Mikeka zaidi unapata.
Naam, Halisi Kipaza, nina swali kidogo. Watanzania wanaweza kukupata katika mitandao, moja ya mtandao ambao ni chaneli yako ya YouTube. Unawaambia nini ili waendelee kukusapoti na kupata mikeka? Unawaambia nini?
Yeah, kwenye YouTube natumia Halisi Kipaza. Pale search andika Halisi Kipaza. Please subscribe, share, pia comment, lakini pia TikTok natumia Halisi Kipaza pia. Unaweza ukanicheki pale, mwisho wa siku utapiga mbali. Na kuhusu mikeka mbili tatu timu tatu unapata, ila dau weka kubwa zaidi.
Na mtazamaji, kama tulivyomsikia Halisi Kipaza, leo ni siku ya furaha, na mtazamaji, naomba sana uweze kusubscribe channel ya Halisi Kipaza ili kuendelea kujionea mechi nzuri kabisa na mikeka ya uhakika. Asanteni sana. Hii ni Halisi Kipaza, tukutane siku nyingine.